Tarehe 1 ya mwezi wa 11 ya kila mwaka huwa ni siku ya kuazimisha washamba duniani, kwamba ni siku ya washamba duniani. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, msanii wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania Harmonize ameposti picha ambayo inaonyesha kwamba tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2020 ni siku ya washamba duniani. Alafu akaweka mic ile speaker kwamba je, mnanisikia? Alafu kwenye caption hapa akaandika akasema, hebu nitajie tabia za kishamba ambazo zinakuboa, yani ukisikia ama kuona mtu anafanya inakukera. Alafu akasema let's go hashtag ushamba. Bwana bwana. Mashabiki wakatiririka, kila mmoja akaandika tabia yake ambayo inamkera, maana akiona kwake tafsiri ni kwamba ni tabia ya kishamba. Sasa watu wengi walianza kuuliza pengine kwa nini aposti leo, maana tunafahamu kwamba kutoka leo mpaka kufika tarehe 1 bado kuna siku kama 6 hivi katikati hapo. Kwa nini aposti leo? Kwa hiyo watu wakaanza kuihusisha pengine ni dongo anatumwa kwa Alikiba na wasanii wengine kama kina Diamond Platnumz, maana itakumbukwa kwamba wimbo wa Alikiba aliotoa juzi kati hapa, namaanisha wimbo wa Mediocre, watu wengi walisema ni dongo kwenda kwa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Itakumbukwa miongoni mwa mistari iliyokuwepo ndani ya wimbo ule, Alikiba alisema kwamba ushamba ni mwiko kwa mtoto wa Kariakoo. Sasa hapa Harmonize anatuambia tarehe 1 bwana ni siku ya washamba duniani. Sasa watu na link dots hapa ni kama anamjibu hivi kwamba bro, basi wewe ndo utakuwa mshamba. Bwana, nikasema si mbaya, hebu ngoja nitiririke na comments za wadau hapa, alafu mwisho na wewe mtazamaji wa Bongo Live TV utadropisha comment yako hapo chini kutuambia kwamba swaga zipi ambazo mtu akizifanya kwako wewe tafsiri yake unaona kama ni ya kishamba sana. Sasa watu wametiririka hapa. Huyu hapa yeye ameanza kusema kwamba yani pesa kidogo tu mtu anafanya happy birthday. Kwake anaona kama ni kitu cha kishamba zaidi. Lakini huyu hapa mwingine anasema kwamba kumsema mwanamke wakati alikuwa demu wako, baada ya kuachana afu unaanza kumsema, huo ni ushamba. Kwamba alikuwa mpenzi wako eti kisa tu umeachana ndo unaanza kumsema, ni ushamba. Huo ni ushamba. Sasa sio mimi, hayo ni maoni ya mashabiki wa Harmonize ambao wametiririka kwa kasi kubwa sana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani kupiga story katika gari la abiria inakera sana sana. Kwamba gari la abiria meka wengi alafu unapiga story vile kama upo kwako. Huyu hapa yeye ametafsiri kama hicho kitendo ni cha kishamba sana. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kushuka na kamba uwanja wa Mkapa mwishowe ukaanguka ni ushamba uliopitiliza. Akaweka emoji ya kucheka. Takumbuka kwamba ile siku ya wananchi kwa maana ya Yanga, Harmonize alishuka na kamba na katika kushuka pale is like kama alianguka fulani hivi. Sasa hapo huyu anasema hicho kitendo basi kilikuwa ni cha kishamba. Huyu hapa mwingine anasema kujifanya upo juu kuliko yule aliyekuleta mjini. Maana tumeona watu wengi wamekuwa wakimwandama Harmonize kwamba sasa hivi anavimba, yupo juu ya Diamond Platnumz ambaye ndo mtu aliyemuweka mjini. Kwa hiyo huyu hapa anasema kitendo cha kujifanya yeye yupo juu zaidi ya Diamond Platnumz ni kitendo cha ushamba. Huyu hapa mwingine anasema kwamba nikiona mtu anaiponda Big Label Africa Konde Gang namuona ni mshamba tu. Huyo ni shabiki wa Konde Gang, anatuambia kwamba yeye anapoona mtu anaiponda lebo kubwa kabisa ya Konde Gang, yeye anamuona ni mshamba sana. Alafu huyu hapa mwingine anasema kuomba vocha na ya kutolea, kwamba mtu anaomba vocha alafu unamsaidia na kuambia nitumie na ya kutolea. Bwana, huo ni ushamba. Mwingine hapa, huyu hapa anasema kwamba kuimba nyimbo za majungu mfano hainistui, hujanikomoa na litawachoma na kadhalika, kwa mwanaume huo ni ushamba namba 1. Hizi ni nyimbo ambazo Harmonize kaziimba. Sasa huyu shabiki anasema kwamba nyimbo zenye majina kama hayo alafu mwanaume mzima unaimba, huo ni ushamba. Bwana, sio maoni yangu, haya ni maoni ya mashabiki kwake Harmonize ambao wametiririka kwenye peji. Hayo ni mambo ambayo Pengine kwa upande wao wanaweza kuyatafsiri kuwa ni mambo ya kishamba. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kutangaza kuwa ulilipishwa milioni 500 wakati unajua kuwa mkataba ndivyo ulivyokuwa na ulisaini mwenyewe, huu ni zaidi ya ushamba, ni uchoko. Bwana sio mimi ukisema kwamba Bongo Live Avogadro unatuambia no jamani, so mimi baada haya ni maneno ya mashabiki ambao wanaamua kueleza ya kwao ya moyoni wakitilika kwenye ukurasa wa Harmonize. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kukwea na kamba uwanja wa Yanga alafu mpaka chini ni ushamba mojawapo bwana. Haya maneno ya mashabiki. Mwingine hapa anasema mtu kuvaa nguo mpya alafu then hujatoa begi, huo ni ushamba. Mwingine huyu hapa akasema vijihela kidogo tu unaanza kutuimbia Kiingereza kila nyimbo, ushamba unakera. Kwamba tunakumbuka hata ile album Afro East Harmonize nyimbo zake nyingi mle ndani kaimba kutumia lugha ya Kiingereza. Sasa wanasema kwamba upata tu hela kidogo tu hapo unaanza kutuimbia nyimbo za Kiingereza bwana, huo ni ushamba. Mwingine hapa anasema kumvimbia mtu aliyekusaidia ni ushamba. Mwingine huyu hapa anasema kukopi na kupaste kwa Mondi, huo ni ushamba. Huyu hapa mwingine anasema kukaa kitumbo wazi ndo ushamba masaa 24. Tumeona Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana picha akiwa yupo kifua wazi, kwa hiyo anasema ni ushamba, unamwekea nani kifua chako ili aone nani? Mwingine hapa anasema ukimdisi jeshi, mi naona mtu huyo ni mshamba. Huyo ni shabiki wa Harmonize. Alafu huyu mwingine anasema kwamba unavyoimba vijembe, da, kwangu mimi naona ni ushamba. Huyu hapa mwingine anasema moja ya tabia ya kishamba inayoniboa mimi ni mtu kuwadharau watu waliomsaidia kipindi hana chochote. Wakamshika mkono akafanikiwa, alafu akaanza rudishana manao vijembe yani, badala ya kutulia na kuendelea na maisha yake kwamba Harmonize bwana, watu walikusaidia wakushika mkono, umefika sehemu alafu leo hii unaanza kurusha nao vijembe bwana, huo ni ushamba bro. Huyu hapa mwingine anasema ushamba ni mtu kumsaidia mtu alafu anakuja kumsaliti, kwamba umesaidiwa alafu unakuja kumsaliti aliyekusaidia bro. Bwana, huo ni ushamba. Mwingine huyu hapa anasema tabia ya kishamba ya kwanza ni yako ya kuimba na kuposti vijembe, kwamba Harmonize amekuwa na posti na kuimba vijembe sana. Bwana, hayo ni maoni ya mashabiki, lakini wewe pia mpenzi mtazamaji wa Bongo Live TV, ninaamini kabisa unaweza kuwa na maoni yako mengi kuhusiana na hili swala. Hivyo hebu dropisha comment yako hapo chini tukielekea siku hiyo ambayo Harmonize ametuambia kwamba tarehe 1 ya mwezi wa 11 mwaka 2020 ni siku ya washamba duniani. Unadhani ni vitu gani ambavyo mtu akivifanya kwako unaviona kama vitu vya kishamba zaidi, na ungependa watu hao waache kufanya vitu hivyo kwa sababu ni kama vinakera? Unajua mtu anapofanya kitu cha kishamba, aidha akiwa anajua au hajui, kwa namna fulani hivi au nyingine, huwa inakera, kimtindo fulani hivi. Sasa hebu dropisha comment yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo. Then kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, hebu bonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini andikwa subscribe, kisha like, alafu turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kila ninapokupostia video yetu mpya. Hii ni Bongo Live TV na mimi ni Avogadro. Mpaka wakati mwingine.